Heavenly Breath TV, welcome home.
Mimi sitaondolewa hii. Nataka hii watu watakuwa wakija hapa, watapiga magoti hapa wakiangalia nyinyi. Mimi nawajua, muwaone. Mimi sitaki kuwaona nyinyi, muwaone wenyewe. Bwana asifiwe. I call first my brother Martin Njenga kutoka Kiserian. Tumpigie Yesu makofi. Ukiangalia hawa, I will come there ikifika wakati. Huyu alikuwaga hana jina, akawa mwaminifu. Praise the Lord. Akaanza kuzaa. Bwana asifiwe sana. Yaani unajua mbegu ya Mungu inazaanga hata ukiitupa wapi. Tukaangalia tukaona ile mazao wanazaa. Akasema basi wewe enda huko kwa Masai. Lakini kanisa yako iko Masai kweli?
Hapana, lakini.
Ako Masaini anakojea Masai. Ujifunze lugha ya Masai, uongeage Kimasai. Utaweza kuwafikia Masai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kanisa yake iko na watu wengi. Kwa hivyo huyu, praise the Lord, ni confirmation tu na mconfirm, hallelujah, before the congregation awe akifanya kazi, hallelujah. Hii karatasi unaona tukiwapatia ni kwa ajili ya serikali. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sijui kama unajua sheria ya serikali kwa kanisa, na sisi ni watiifu. They are learned, they have diplomas, other certificates, wengine wako na degree. Bwana asifiwe. Lakini lazima tuwapatie cheti. Wakiingia kwa kanisa lake, anatoa cheti, anasema nimehitimu. Kwa hivyo duniani ameobey na mbinguni ameobey. Praise the Lord. Hatukubaliwi kukosa kutii sheria ya dunia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And we don't rebuke the king. I mean, we don't abuse the king. Unanisikia? You obey the king. Praise the Lord. Lakini akikwambia uweke bibi ingine ukatae. Ita mke wako. Mke wako apige magoti kama wewe. Ondoa hiyo. Piga magoti. Pole moja. These are servants. Kanini mikono. Leta mikono mbele. Hivi hivi. Ishara hiyo ni ya servanthood. Because they will serve together. Mchungaji bibi yake ni kama ama ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Semeni amen, iko na afya jameni. Bwana asifiwe. So before I anoint them, I will talk something about this towel. Yesu Kristo ndio alianza kusafisha mitume yake miguu. Mnaelewa? Hii towel ni ya kuserve. These are not deacons, they are servants of God. I'm giving them a towel to go and serve the people. They wash their feet. They are not masters. They are servants. Praise the Lord. So they should live here in humility, go and serve the people of God. Kwa maana watajibu. Bwana asifiwe sana. Watajibu kila kondoo ikipotea mikononi mwao. Na ndio mikono hiyo nafunganishwa. The wife must take care of the husband and the husband must take care of the wife. Both of them are going to be anointed. Nitawamwagia mafuta wote.
They are both ministers of the Lord. They have a towel to serve. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe ambaye hujaelewa, hakuna ngazi ya juu kama kutumikia Bwana. I have served the Lord, na mimi sijapata mahali pengine pa mapumziko. You can never get peace. Kuna wakati nilikuwa na 500K. Na hizi 500K nilikuwa nimeweka mahali, lakini sikuenda pengine. Lakini sikupata usingizi na niko na 500K. Manake I was disturbed. So I discovered, so money cannot buy peace. Hawezi nunua amani. Sasa nikaweka pesa kando. Bwana asifiwe sana. Pesa mimi naulizanga iko wapi wakati nataka kununua kitu. Bwana asifiwe sana. And again, our God is an accountant. Akikupatia pesa na kufuatilia, anakuuliza, what did you do with what I gave you? Akikuta ulipeleka Karumaindo. Karumaindo mnajua ni wapi? Mahali vitu vinakuliwa kutoka asubuhi mpaka jioni. Unakuta mzee kama mimi analeta lete maini anakula. Lete mutura anakula. Lete, alafu lete pombe anakunywa. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Akienda jioni mshahara yake hapewi ngiri 10 kwa siku, lakini ametumia ngiri 12 kwa siku. Huyo mtu yuko na vision. Huyo mtu taendelea. Kwa hivyo when it comes to the servant of God, praise the Lord. Hawa maandiko nasema ya kwamba when they desire to become servants of God, they must have a character of humility, dedication, ready to serve, to give out love at all times, to even feed their enemies. Praise the Lord. And also stay with the people who are not agreeable. Kuna watu huwezi kureason nao. When you are ordained, hallelujah, you receive the power of God. Now in the power vested in me by the Spirit of God, I now charge you, my brother Njenga, preach the gospel in season and out of season, together with your wife, all the days of your life. My Father and my God, I want to thank you for these souls who have separated themselves from the world to serve you. Now may you receive them in the fold of ministers, that they may be able to overcome all obstacles in the name of Jesus. That whatever comes before them, they will inquire of you. Therefore, my Father and my God, this oil I have poured upon them is just ordinary oil. But when your word has been spoken about it, it becomes a holy oil. Now the oil on their heads is holy, and they will speak about themselves. Mafuta haya itakuwa ikinena juu ya maisha yao, na maisha yao itabadilika kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hawatakuwa wale ambaye walikuwa wanaonekana wakitembea hapa na pale, watu ambaye hawakuwa wanajulikana mwelekeo, lakini kuanzia sasa hawa wamewekwa kando kwa ajili ya jina lako. Nami Bwana naomba uzidi kuwaonekania, uzidi kuwapa hekima, uzidi kuwafundisha neno lako, ili nao wawe kielelezo mahali wanaishi, ili upendwe kwa ajili ya tabia zao, ili wanapoulizwa na watu kwa nini wananawili, wawe wakikutukuza, na ile sifa inapatikana mahali wanaishi kwa ajili ya jina lako. Na kuja kinyume ya kila aina ya pepo ile huja kuharibu mienendo na mipango ya Bwana, na ikemea sasa katika jina la Yesu, na kuwaweka wakfu katika umati huu wakiwa mashahidi wengi, ili wasimame na ukweli na neno la Bwana. Na ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Tumpigie Yesu makofi. Simameni. Hiyo tawelo sijawanyang'anya, mtaenda nayo. Nitolee Njenga.
Ama niwasomee? Isiwe karatasi hivi. Inasema Apostolic Pathway Church of Christ, Certificate of Ordination, having responded to the divine calling of God to Christian ministry and having satisfied the Bible requirements, has been solemnly ordained that Martin Huyo Njenga has been solemnly ordained and vested with the sacred responsibilities of a pastor. He is entrusted with the divine calling and so pledges to uphold the word of God and work the spiritual welfare, to nurture, lead, inspire, serve the congregation with compassion, wisdom, and unwavering faith. Ordained this 13th day, according to 2 Timothy 4:5. Mwenye kupiga picha. Sasa, may the good Lord bless you and continue to ordain you. May the Spirit of God come upon you and to do the work of the ministry. Bwana awabariki sana na awaonekanie. Congratulations. They say they have something. The Bible says, thou shalt not go to the house of the Lord empty-handed. So these ones understand the scriptures. Hallelujah. Hold the envelope. I don't know what it is, but I know there must be something good. Praise the Lord. Now as I receive, I bless you. The hands that has given me also shall receive. For the word of God says, whatever thou sowest, you shall reap. Now may you reap a hundredfold for what you have done. I'm grateful for your understanding and if the knowledge you have in the word of God to sow according to his word. And it is in Jesus' holy name we do pray. Amen. Bwana asifiwe. Kuna kanisa kingine ukitaja fungu la kumi ama inaitwa nini? Sacrifice. Unaona watu yote na inama chini. Bwana asifiwe. Martin.